Na viongozi wa Kenya Kwanza wameendelea kupigia debe mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na ule wa bima ya afya. Wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Tulwo katika kaunti ya Nandi, viongozi hao wamewataja kama wanafiki wale wanaopinga sera za Rais William Ruto kwa misingi ya kisiasa. Viongozi hao wakiwemo mbunge wa Tinderet Julius Melly wameomba mahakama kutilia maanani masaibu yanayokumba Wakenya ikiwemo ukosefu wa ajira kabla ya kusitisha mpango yoyote ya serikali.
Sheria katika bunge, kila kitu iendelee, watu wetu wapate kazi, watu wetu waweze kupata rasilimali, wapate pesa mfukoni na nyumba zijengwe katika Jamhuri ya Kenya. We cannot stop other than supporting the president na watu wa Jamhuri.
And I want to assure, because we are going to write a report on Thursday, next week we are going to be in bunge na tutapitisha sheria na hakuna mtu atasimamisha mambo ya low income housing again.
Hii manyumba wanajenga ni ya Wakenya, serikali ni ya Wakenya, mahakama ni ya Wakenya, wale walichagua William Ruto ni Wakenya. Sasa hii kasumba gani ambaye hata sielewi hii sheria, wale majaji wanasema huko ndani ni sheria aina gani? Mimi nimesoma wakili mpaka niko na ile ya juu. They should not, wasikubali kurule in the public interest. The issue of affordable housing is the issue of affordable housing for the interest of Kenya.